Tunataka tutengeneze timu na sauti moja kama mkoa. Na leo tumetoka kwenye kikao cha halmashauri kuu ya mkoa wa Arusha, mbele ya mwenyekiti wetu tumemwomba ya kwamba bajeti hii inayotengeneza barabara, bajeti hii ya mwaka 2025/26, tunataka tuweke sauti moja ya kuweka ajenda ya barabara kwa ajenda namba moja katika mkoa wa Arusha. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa sababu mengine yote tumepewa, sasa tuweke mkazo katika ujenzi wa nini? Wa barabara, ili zile barabara zenye changamoto, barabara za kiuchumi ziweze kufanya kazi kubwa zaidi. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, hii barabara umeiona, kuna mita 200 ambazo ziko chini ya halmashauri ya jiji la Arusha na hizi zingine zinaendelea kwenye Arusha DC. Lakini pia kwa upande wa chama kimekuomba na wewe umeshatoa majibu yaliyopo. Hadhara hii sio ya kwangu, ni ya kwako. Ningeweza kuyasema mimi na mimi sitaki kuwahi nionekane mimi ndio nimeyasema, lakini nataka wewe mwenye kauli, kwa sababu waziri akisema ndo amesema mwenye wizara yake.
Ni kweli kwamba tutakwenda kutanua baadhi ya barabara, na leo nimewaagiza wataalamu wangu, ikiwa ni pamoja na hizi barabara zilizosemwa hapa, tayari tumeshazizungumza na mkuu wa mkoa na viongozi wa bunge wamerudia hapa, ya kwamba tutanue ile ya kutoka Kilombero soko kwenda mpaka Kisongo. Tunaenda kulipa fidia barabara ile na ina msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo tutaenda kulipa fidia na zingine katika nchi. Haya ndio maelekezo ya Rais Samia, anataka kuona mambo yanakimbia namna hii. Mimi niwahakikishieni, huyu mkandarasi na mtendaji mkuu ameniambia mwezi wa 9 ndio barabara hili linafunguka. Mimi naona ni mbali mwezi wa 9. Kweli si kweli jamani? Fanyeni kazi usiku na mchana. Mwezi wa 9 vipi jamani? Watu wanataka kuiona barabara yao imekamilika mapema na isiwe na kizuizi, na haya maombi mlioyaomba ya kwenda kutoboa kule, wataalamu nenda mkayaangalieni, alafu tutayafanyia kazi. Jengeni barabara ya kiwango. Fedha hizi ni fedha za kodi ya Watanzania. Rais Samia anachukia sana anapoona barabara imejengwa mwaka huu, mwakani imeanza kutengeneza matobo. Mkifanya hivyo, sisi tunaanza na yule anayesimamia mradi. Nani site engineer hapa kutoka kwetu TANROADS? Nani wewe? Njoo, tena wewe kijana sana. Mzee, don't compromise on quality. If you compromise on quality, we will deal with you mzee. Kuna TAKUKURU, umeelewa vizuri bwana, na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Mzee, nataka nikuhakikishie, weka mifuko 10 kwa mujibu wa ilivyoandikwa, weka 10. Hamna mambo ya mchezo mchezo. Weka udongo mzuri, weka udongo mzuri. Shindilia vizuri, shindilia vizuri. Sio leo kesho watu wanaanza kulalamika matobo yameanza kuonekana mule. Alafu mnaanza kuikatakata visambusa, alafu mnavitelekeza vile visambusa, amuonekani mpaka mwezi ujao. No, hatutaki mulale usingizi. Don't sleep mzee. Don't sleep. We want to see you do day and night.
We are working hard.
Very hard, day and night.
Yep.
Na usichukue vibarua kutoka huko. Vibarua kufanya kazi hii vijana wengi tu hapo hapa wanataka kufanya hii kazi. Kazi ya kubeba si mnaiweza jamani? Vijana si mnaiweza kazi ya kubeba? Site engineer yuko wapi? Umeona maneno hayo? Wapeni kazi vijana hawa. Wapeni kazi vijana wafanye kwa uaminifu. Hizi 5,000 5,000, 10,000 zizungukie humu humu. Hapo vipi?